Another story.
Kwa masuala ya business, And gazeti la Standard wako na segment ambayo wanaita Enterprise, na huwa wanapeana mashauri ya the businesses ambazo ziko hapa na ziko mingi, starting from the farming, technology, haya yote yako hapa.
Mhm. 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 Mhm.
Wanaelezea pia mambo ya tax na wanajaribu kukupatia advice.
Mhm. Mhm.
But how businesses are rising using TikTok.
Mhm. TikTok.
So now TikTok pia inaonekana imeanza kutumika sana.
Mhm.
And kuna one of the person here hapa anasema the high cost of rent in a shop, it cost around 80 to 100,000 per month.
Mhm. Mm, that's a lot.
Yeah. Before TikTok came, the business people depended on walk-in customers.
Mhm.
Unajua sana ile unangojea customer anakuja nini nini nini.
Mhm.
So kuna huyu mwanabiashara ambaye anaitwa Ricky explains.
Mhm. Mhm.
The first year, that is for the first 3 years of his business, alikuwa anapata 5,000 to 6,000 per day.
Mhm. Mhm. Mhm.
However, TikTok changed everything. Now he earns between 20,000 and 25,000 daily.
Mhm. Mhm.
So the introduction of TikTok Live has allowed him to showcase his product in real time, building trust with the customers who might otherwise be skeptical.
Mhm. Mhm.
So to him, anajaribu sasa kunini, alikuwa anahojiwa na anasema sasa vile TikTok ambavyo imeweza kufanya nini, imeweza kumsaidia, because sasa unaona sasa hapa anapata ma customers from everywhere, because sasa unaona sasa hapa anasema hiyo that is the live stream ambayo anafanya, ama pia wakati ana post pale ana engage na customers from all over.
Mhm. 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 Mhm.
So inamaanisha there are other ways and system ways of trying out to reach out to your customers.
Mhm.
So don't stick just usikae tu pale, try to look for other ways ya kutafuta customer, kufikia customer.
Mhm. Mhm.
And also these are very good usage of the social media from a young person.
Mhm. Definitely.
Yeah.
And still on business, you can see here on my Daily Nation, Mr. Kimotho, wameweka.